Na ni mwendelezo, kila mwaka huwa tunafanya ligi hii ya michezo ya mpira wa miguu pamoja na mpira wa mikono, japo siku ya fainali tutakuwa na mbio fupi, lakini pamoja na kufukuza kuku na kukimbia kwa magunia na kuvuta kamba. Lengo la ligi hii ni kuhamasisha uhifadhi. Kama mnavyofahamu, kijiji chetu cha Makundusi ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinanufaika na sehemu kubwa na uhifadhi. Kwa hiyo tunafanya ligi hii kwa lengo la kukumbusha vijana wetu umuhimu wa uhifadhi na kuwahamasisha pia kuwa sehemu ya watu ambao wanalinda na kutunza mazingira, lakini na kutangaza uhifadhi. Kwa hiyo tunazo timu 9 za mpira wa miguu, lakini pia tunazo timu 4 za mpira wa mikono. Leo tumeanza na timu 2 za Nyakitono FC ambayo inatoka kitongoji cha Nyakitono, lakini pia na WMFC ambayo inatoka kitongoji cha Makundusi. Tulitegemea mkuu wetu wa wilaya kuwa mgeni rasmi kwa mashindano haya, lakini ameniomba mimi kumwakilisha na ameahidi kuwepo siku ya fainali kwa ajili ya kufunga mashindano haya. Nitoe wito na rai yangu kwamba vijana waendelee kujitokeza kwenye mashindano haya makubwa ambayo yanawasaidia pia kutunza afya ya mwili na akili, lakini pia kuhakikisha kwamba wanajikipu bize na wanaepuka kufanya vitendo viovu, wanajikuta wanajiendeleza, lakini pia ni sehemu ya kuibua vipaji. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana waendelee kujitokeza kwa wingi ili kuweza kushiriki. Asante sana.
Yaani timu hii ubingwa ni wangu. Kipindi kile niliishia kuwa mshindi wa pili, lakini timu hii nimejipanga vizuri sana. Tutafika mbali, maana michezo tunaipenda sana, ila ndo hivyo changamoto ambazo zinatokea ndogo ndogo. Jana kama vijana na waasa tu wao wanajitokeza kwenye michezo kama hii ili tuendelee kuwa na michezo. Mwisho wa siku unaweza ukabahatika na ukachezea Yanga au Simba ukatoka hapo tu Nyakitono hapo.
Huwa yanatokea kila mwaka na kijiji chetu huwa kinajitosheleza kabisa kufanya haya mambo, na huwa linatukutanisha wachezaji, tunakutana na marafiki wa kila aina kupitia michezo, watu mbalimbali, lakini michezo hufanya vijana pia wanakuwa imara, lakini anatufanya pia hata sisi tunaonekana kama ni vijana wazee, lakini kwa sababu ya mazoezi tunapokuwa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo mashindano yanapokuwepo hivi yanatupatia sisi faida kubwa sana, hasa kiupande wa michezo na kiafya pia. Sasa ombi langu mimi ni kwamba waendelee kuboresha. Kuna vitu ambavyo havipo, tunawashauri kama wataalamu wa michezo pia wafanyie mchakato ili jambo hii changamoto iweze.
Tumekuja hapa kwa ajili ya michezo kujiunga na wenzetu wanaotoka vitongoji mbalimbali tofauti, lakini pia nimefurahi kuona wenzangu wakiwa wanashiriki michezo, maana kuna timu za kike na kiume. Timu za kike maana nazungumzia kwa upande wa netiboli, lakini pia wavulana nazungumzia upande wa football ambao wanacheza mpira wa miguu na wasichana wakiwa wanacheza mpira wa mkono. Lakini pia changamoto nyingi tunakutana nazo, hasa kutokufika kwenye michezo. Wengine wanafika kwa kusuasua, lakini pia wanafika wachache. Changamoto kubwa ni usafiri. Kwa upande wetu sisi tunaotoka kule mbali, tunatembea kwa miguu. Kama una uwezo angalau unamlipa bodaboda, lakini pia kuna wengine wanashindwa kabisa kufika. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiomba kijiji kituangalie kwa upande wa usafiri, kitusupport kwa namna moja ama nyingine, ili tuweze kuhudhuria michezo hii.
Na tumeweza kuibuka na pointi 3 kwa ushindi mzuri. Game ilikuwa tamu. Kwa hiyo mimi ninachowaambia wachezaji wangu, tutazidi kufanya mazoezi kwa juhudi zote. Tutapambana jinsi wezavyo. Na naahidi wananchi game inayokuja tutafanya vizuri zaidi hapa. Nashukuru kwa walivyotuletea mashindano haya. Wametuepusha kwanza na mambo mengi. Vijana tunaonesha uwezo wetu wa mpira. Na sisi tungekuwa mtaani nadhani wengine walikuwa wameshajiweka kwenye makundi ya wavuta bangi na kadhalika. Ingine nachoomba wadhamini watusaidie vifaa vya michezo. Kama unavyoona uwanja wetu ulivyo ni mzuri, lakini vifaa vya michezo hatuna. Unaona?
Asante. Kwa majina naitwa Charles Kui Ilanga, captain wa timu ya WMA FC. Na tunashukuru mchezo umekuwa mzuri.
Tunashukuru, lakini tumefungwa. Kwa mechi inayokuja tutajiandaa tena kivingine tofauti na hivi. Kuyapokea nimeyapokea vizuri kwa sababu vijana wote tunakusanyika sehemu moja, tunaacha na mambo ya kufanya mambo mengine ambayo hayahusiani kwenye jamii, yani jamii.